Kujua wewe kwamba umezungumza hii Allahu Akbar, vipi hali yako yaishi na hii Allahu Akbar? Vipi waishi wewe na wazee wako? Sawa wako hai, sawa wamekufa. Watekeleza haki ya wazee wako? Wawakumbuka wazee wako? Wawathamini wazee wako? Mimi unena kwamba siku zote yule anayekumbuka mzee wake alipokuwa hai akawa humpekea atakacho, alikilisha mwili tu, lakini yule anayekumbuka mzee wake hako hai, kawa angalau kwa siku hakosi kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani, angalau mara tano kwa siku. Huyu sasa yuailisha roho ya mzazi, na mzazi sasa ndo ahitajia kweli. Mungu amejalia tunisiri, hatujui yale waelezao wale walioko makaburini, lakini lau Mungu angewatamsha, angewaambia mwanangu, kuniangalia sasa kwa hiyo dua uniombeao, mimi nafurahi zaidi kuliko ile nyumba ulikuwa umenijengea, kuliko zile askrimu ukiniletea, kuliko sijui ile mishakiki ukiniletea. Sasa wahitajia zaidi dua kutoka kwetu sisi. Hayayua maana Allahu Akbar aliwasahau wazee wake au aliwatupa wazee wake. Hayayua maana Allahu Akbar aloteta na ndugu zake, yoyote aliyokuwa ni mtesi yeye na ndugu yake. Hayayua maana Allahu Akbar. Hayayua maana Allahu Akbar ambaye hasikizani na jirani yake. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Aje ambiwe, ya Rasulullah, inna fulana, kuna mwanamke hapa, sawama qawama, kila siku za Mungu yeye hufunga, haimpiti Jumatatu, haimpiti Alhamisi, si tu qawama, hakosi kuinuka usiku kuswali, walakinaha tudhi jaraha bilisani, tatizo lake huudhi mno watu kwa ulimi wake. Ana ulimi mchafu, akikutukana huyo hata mai ya Zamzamu hakufahirishi. Kuna watu wana ndimi chafu, kuna watu tena unena huyu haniui mimi, hayapata habari zangu, mimi ni fidhuli, mimi najua kumtanatana, mimi na matango, mimi naweza kumtukana mtu, matango hayatukanwa kwa njia Mungu aumbe binadamu, na akaona isifu. Huyu Mtume swalla sallam ambiwa, huyu mwanamke hufunga mno suna, huswali mno usiku, lakini ulimi wake mchafu. Mtume swalla sallam alisemaje? Innaha fi nar. Huyo inuka usiku na afunga kila sunna. Amina wewe tulio pengine Ramadhani, haya basi tutaonana mwakani. Sio kwa una swala za usiku, wengine hata tarawehe hatukuswali. Watarajia nini? Ulimi wako usiwe tu ni mpesi na Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Jua maana Allahu Akbar, taladha, tafuta ladha ya maana Allahu Akbar katika moyo wako. Vipi moyo wako wamuadhimisha, wamtukuza kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Majirani wako waishi vipi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimwambia sahaba, ya Aba Dharr, idha tabakhta marakatan fataahad min jiranak, ukipika mchuzi usimuumize mwendo kwa harufu za nyama, naye mwangalie naye walau firisnasha, hata kama ni kwato mpekee naye, mwambie haya, na wewe fanya towea kakitu. Angalia namna gani jirani atakiwa atungwe. Basi kawe ikiwa huwezi kumwangalia kwa chochote, simuudhi, simtanie mai ya samaki, usichukue chako ukaziondosha kwako mlangoni ukamwekea yeye, wewe hata kana zake usivute kwako. Kwa hiyo hayajua kunena maana ya Allahu Akbar ambaye hayamtunga jirani yake. Kadhalika siku ya Idi kama leo kuna zaka tumewekewa zaitwa zakatul fitri, ni utoe, itakiwao utoe kile chakula ulacho wewe, ala lakali kisipungue kilo 2, ukizidisha bora kwa kila mtu, na ni lazima ujitolee mwenyewe mwanzo. Kadhalika uwatolee kila ambao kwamba ni lazima uwalishe, na ambao wewe ni lazima uwalishe, wa kwanza ni wanao, wale wanao ambao hawabalighi au wamebalighi lakini wako chini ya amri yako, bado husoma, hawana kazi, uwatolee. Mkeo mtolee, hata kama umeteta naye. Hii nukta watu wengi hawajui. Hata kama umeteta naye lakini huyamuata, utamtolea sana. Hata kama umemuata hayamaliza eda, umemwata talaka moja au talaka mbili, hayamaliza eda lako, utamtolea wewe. Kama atakuepuka na hili, mwambie amekupa zote tatu, lakini maadamu Bado yeye ambiwa hili eda la fulani, umemwata talaka moja au talaka mbili, huyu ni lazima umtolee zaka. Ila mke ametoka mwenyewe nyumbani, mmekosana, maanake hao wanawake wetu wa Kiswahili nao jambo la kwanza la pili ndio kwetu, kwani mimi sina kwetu. Akitoka mwenyewe imekula kwake, zaka ataitolea mwenyewe. Ukimtoa wewe, maanake na sisi wanaume toka ende zako. Na mimi huambia siku zote wanawake wasikubali kutolewa. Mume akikwambia toka, mwambie toka wewe. Ila ikiwa mume kutia makonde, sitokwambia keti hapo usamilie makonde, na hapa takuwa mke hana makosa, lakini hatuna haki sisi wanaume kuwatoa wake zetu majumbani ila kwa sababu moja tu, umemfumania. Ukimfumania hapo, sitostahimili tena, wanangojea shahada mara tatu, hii moja hapo umeruhusiwa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe majumbani mwao. Maanake pale umwitapo mkeo nyumbani, nyumba huwa ni yake, si yako wewe tena. Wala yakhrujna, wala na wao hawafai kutoka. Sio ameudhiwa na mume, mke mmeshika zirago, ni makosa. Mwanamke huyo akitoka na hayatolewa hulaniwa na malaika, malaika wote wanakuwa mbinguni humlani yeye. Sitoke mwanamke. Sasa mwanamke akitoka yeye mwenyewe ataitolea mwenyewe sana. Kadhalika wazazi wako ikiwa wewe wawalisha, pengine haina haja ya kueleza wewe wawalisha, wao wamekulisha siku ngapi. Wewe huna haja kumuuliza mzee, mzee utatoa zaka? Wewe mwambie mzee, mimi mara hii nataka nitakutolea mimi. Miskini usikitisha, kuna vijana wengine akhi hatuishi wamewa namna gani? Mtu wewe kuuliza baba, umepata tambe? Wewe mwetee, kama amepata kwambia asante. Sijui mama mpata nguo, mtu hamuulizi. Imam Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib asema mwenye kumfanya mzazi wake ahitaji amuombe fakad haqahu. Yaani wewe uketi mpaka mzee wako akuombe, mwanangu natamani skirimu. Yaani wewe waishi vipi na wazazi wako? Yatakiwe kila siku mami natoka nataka nikuletea skirimu au utapendelea nini? Muulize wewe mwenyewe, usingoje mpaka yeye akwambie. Na pengine akikwambia uwe mama naye, mama naye. Wa fala takul lahuma uffi. Kwa hiyo kuitekeleza hii zaka, utoe chakula kile ulacho wewe. Wewe wala chakula gani? Toa, mpe, angalia maskini gani umpe. Na waweza mathalan wewe mashallah nyumbani Mungu amekujalia una timu, chukua zote mpe mtu mmoja. Je, twafaa kutoa pesa? Chakula ni bora. Kuna wengine kwambia maskini wengine hataki senti, wao si maskini, maskini hata upi. Ati maskini umempekea mteo kwambia bwana angalia kama unatoa senti bora, mwambie wewe huna haja. Mwenye haja harudishi. Mwenye haja kile apewacho kwambia hii asante. Kama wewe ngojea senti, ngojea fanya kazi benki ndio utembea na senti. Mimi nilionao ni mtehu, wataka haya, hutaki, wacha nikamzege mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena katika hizi zaka za fitri, aghnu alfuqaraa anil mas'ala, watoshezeni siku ya Idi hawa maskini wana wao wasiombeombe. Kuna watu hali ni ngumu siku ya Idi hawana chochote, ingawa na wewe na mimi na wewe na tuifundishe subra. Nimalizie safari moja, kulikuwa kuna maskini mmoja ametoka kuswali Idi, kawa kupitizia nje ya msikiti, ngoja angalau utapita mtu amwambie bwana, twenzetu nyumbani kale, hakuna mwambia chochote. Kapita mtu utukuzie mfuko, katia mkono mfukoni, kana ule mashallah, pengine nataka kumtolea donasi, kalitoa embe kampa. Idi yote unipa embe wewe, fanya mimi nyota na maembe, basi umekosa cha kunipa, unipa embe. Basi kawa yeye ndia nzima hulani ule alompa embe, katoka nalo ile embe mpaka nyumbani, meketi hana shauri la mshishi, kabidi kalishakuwa maganda ile embe kawa hula. Sasa yale maganda kawa hutupa kwenye dirisha, ukipitia karibu na dirisha ya hutupa nje. Kumbe pale nje kuna maskini naye mekosa chochote, mara huona maganda hutupiwa, usema Mungu hamtupi mja wake, ngame nipana mimi riziki ya maganda ya embe. Huyu hulalamika amepewa embe, ule nde hushukuru kuwa yeye amepata maganda ya embe. Kile wewe unacho kwamba hichi hakina thamani, mwenzani wako hukimizia Mate usinene basi yote hii ulasima, shukuru. Kuna mwandani wako hiyo pia naye huimizia mate. Kwa hiyo ni muhimu usitononoke tu wewe na wanao ukawafanya wana majirani miskini, umepika pilau leo, umepika biriani, waangalie na wao, kuwafurahisha watu siku ya Idi, ukawewe utafanya kwa kutii neno la Mtume, ughnuhu, wajalie wasihitajie yeo. La mwisho, wenye mabanati na wenye wavulana pia, maanake sisi tusiangalia upande mmoja kwambia hey, nyinyi mabanati mkitoka tokani na heshima na hawa wanaume pia, hey, ni barobaro nyinyi. Yeo sisi kuko kwenda kuact, maanake yeo ya Ramistara kasoro wapige parapanda tu mantiani, na sisi kwa kuandika mbio kila muonao mwanga wanao wa kiume wafunde adabu, watoke kwa lengo si la kwenda kuudhi wengine, na mabanati yeo si kwenda sisi kwa kwenda kuonesha urembo, si kwenda kila mwaka kwenda kuonesha uzuri alionao, sisi hizo kope alozitia nusurai za kupatika, si zao hata si za original. Kukinyesha mvua kila mmoja handeke hataki zipigwe na mai. Tumcheni Mungu, tumcheni Mungu. Idi si siku ya kuasi, siku zote hazifai kuasiwa, lakini haswa Idi jamani, ni tumekosa siku za kumkosea Mwenyezi Mungu, siku ya Mungu kutoa zawadi. Mwenyezi Mungu atakabalia amali zetu, Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, Mwenyezi Mungu atuinue daraja zetu, na wazee wetu waliotangulia Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, awainulie daraja zao. Tusiwasahau waliokuwa na wazee wao maziarani, twendeni na wao tukawazuru, watasikia raha zaidi. Wewe kuzuru majumbani tu au kule kutopata soda, nenda ufurahi wale. Ukimtembelea ule mzee wako huona raha. Mtume swalla sallam asema, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi muslim fayusallima alayhi illa radda Allahu ruhahu fayarudda alayhi wa yasta'nisu bihi in kana ya'rifuhu. Ule maiti hukumbaa ikiwa akujua, fulani masalafu huyo, oh, mashallah, furahi umenikumbuka, ona raha ule maiti. Basi mzee wako pia wewe, kuna watu huja kwenda makaburini. Ndugu zangu, angalieni hawa vijana watoto, mashallah, waliopendeza. Nani amewavesha? Mababa zao. Na sisi tulikuwa na mababa akituvesha tena kwa dharufu, pengine mtu Ramadhani nzima hakwenda tarawiheni, henda baharini, kama kuvua, kama kukata mikoko, ili ahakikishe mwanawe hakukosa cha kuvaa Idi. Yeye huwezi kukumbuka mzee ule akikupendeza wewe, akikuvalisha vizuri. Ni muhimu tuwakumbuke. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min al-aidin.